Salama.
Kwanza mimi nataka tu niwakumbushe, mimi nitataja moja kwa moja, nitamtaja waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Selemani Jafo. Alikuwa TAMISEMI. Wakati alipokuwa TAMISEMI ametupa shida kama hii kwa sababu zake mwenyewe binafsi. Mimi nawakumbusha na mimi nataja moja kwa moja. Ametupa shida kama hii, tukakaa mikutano sana kipindi cha serikali ya awamu ya tano, akiwepo waziri mwenye dhamana ya utamaduni Mheshimiwa Mwakyembe. Tumekaa vikao vingi sana na Mheshimiwa Mwakyembe mpaka kalimaliza ile tatizo, mziki huo unapigwa mwisho saa 7, siku ambazo ni za kazi. Unaona? Sasa na hili tatizo alilianza huyo huyo mheshimiwa. Mimi sasa sijui kama mheshimiwa ana matatizo gani na watu wa mziki. Na unapozungumzia mziki usizungumzie dansi peke yake, kwa sababu hawa wote wanafanya kazi za mziki.
Sound ni vyote,
Bongo Flava wanakuwa na maonyesho siku hizi, hata Bongo Movie wanapozindua sinema zao wanakuwa na maonyesho. Kwa hiyo maonyesho yote, ina maana hii inaathiri tasnia zote za burudani, sio za dansi peke yake.
sound zote.
Tasnia zote za burudani mwisho saa 6. Na sio saa 6 sasa, zile tangazo limekuja vibaya. Watendaji wake sasa wameenda kuwatisha wamiliki wa kumbi, na kila bendi ikienda kwenye kutaka kupiga, watu wameanza kukatishwa mikataba, wengine washachukua maadvance, tunaambiwa turudishe. Mtu ashakupa advance miezi mitatu iliyopita, amebuku, anakuambia nirudishie langu, hela ilishaliwa, unairudisha vipi? Sasa mimi sijui kama hii tasnia wanaichukulia vipi, wanataka waifute au vipi? Mimi ni washauri tu sasa hivi, kwa sababu tutapigishana kelele kelele kelele. Kila waziri anapopewa dhamana, yeye anaiangalia mziki, anashindwa kuangalia hiyo mazingira. Kuna masehemu maviwanda ndio yanatoa matakataka, ubinadamu wanaathirika, wanapata magonjwa, hawapigi kelele. Viwanda vinapiga kelele usiku na mchana, chafu. Kuna Wachina hapa wanafanya uchafu chungu mzima, hawaendi kuwakamata. Wao ni mziki wa dansi. Sasa mimi ifike mwisho tumuombe Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, tuonane naye. Vinginevyo tutapiga kelele tu hapa kila siku. Tumuombe Rais tuonane naye. Mimi nawaomba CHAMDATA, fanyeni hizo effort, kwa sababu kama hakuna mtu wa kututetea basi rais atatutetea. Si mnamwita mama? Kila mtu anamwita mama, anasahau kuita hata jina kwamba huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamwita mama. Kwa hiyo mama wake utabaki pale pale na ataangalia vijana wake, ataangalia watoto. Mimi cha mwisho ni kumwita rais. Hapa tutapiga kelele tu. Tumwite rais tuongee naye au waziri mkuu. Watuambie kwamba huu mziki wameupangia vipi. Lakini vinginevyo kila atakayekuwa anaingia madarakani akibadilishwa wizara tu, akienda wizara inafanana fanana, anatukandamiza. Ndio maana nimesema TAMISEMI alikuwa huyo huyo waziri akatukandamiza, kaenda mazingira akatafuta hapo hapo katukandamiza, akisahau kwamba yeye kwenye kampeni anapiga kelele na PA zake anapita leo leo Mheshimiwa Jafo atakuwa na kikao cha kugombea ubunge. Ile sio kelele unapigia wananchi mchana, kwani hakuna mashule? Mimi nimemaliza.
Nimetoa shukrani kubwa sana kwa chama chetu cha muziki cha CHAMDATA kwa kuweza kutufikiria na kuita kikao hiki. Ni kikao muhimu sana, maana tunakutana pamoja na kila mtu ana jukumu na anaweza akalisema anachoweza kukisema na kukifikisha sehemu inapotakiwa. Mimi naitwa Yunus Mvanda au Yunus Senior kwa jina la kisanii, ni msanii wa kikundi cha Badass.
Jaribu kuongeza kidogo volume.
Haya.
Vile vile.
Ninashukuru sana kwa kikao hiki cha leo, na pia ninawashukuru wasanii wenzangu ambao tunakutana leo baada ya muda mrefu kidogo katika vikao kama hivi, na Mahususi naingia katika kile ambacho tumekifanyia kikao leo, ni kwamba tumeambiwa tunapiga kelele wasanii ambao nafikiri tuko wengine kuanzia miaka 50 tunapiga muziki, muziki ambao unaleta furaha, unaleta amani, unaleta elimu, inaleta uadilifu, inaleta changamoto nyingi sana za kuweza kuisaidia serikali katika mambo mengi sana ambayo yanatakiwa kufanyika serikalini, inapitia kwa wasanii. Ndio maana wasanii wanaitwa kioo cha jamii. Sasa hapa leo kusikia kwamba sisi ambao tunafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya serikali na kwa kuwa ni kioo cha jamii, kile kioo cha jamii kinapiga kelele, kwa kweli inasikitisha sana, kwa sababu katika umri wetu, mimi sasa hivi napiga kuanzia kuregister Wanda Arts na miaka 41, lakini sio kwamba nimeanza kupiga mziki katika miaka 80. Tumeanza kupiga mziki wakati tuko wadogo, miaka ya 50 na mpaka 60 na wadogo wadogo sana. Wakati tuko shuleni napiga filimbi ya Mungu Ibariki Tanzania katika bendi letu la shule. Baadaye tumekuja kuwa wakubwa, tunaishi Songea mjini pale tulikuwa na town hall ambayo ndio ilikuwa ni hall ambayo sio sound proof, na pale tulikuwa napiga mziki sisi kwa ajili ya kufanya mchango wa charity kwa ajili ya TANU, chama cha TANU pamoja na chama cha wazazi, ambacho chama kile cha wazazi babu yetu alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha wazazi, Mzee Faruk, alikuwa anatuambia nyinyi mjitolee kwa ajili ya nchi, fanyeni kazi kwa ajili ya nchi. Na tumefanya hiyo kazi, tumefanya hiyo shughuli. Bado sisi hatujazaa watoto, lakini sasa hivi tuna watoto, tuna wajukuu. Na leo tuseme wiki iliyopita Jumamosi na Jumapili tumekataliwa kufanya show kwenye ukumbi, kwamba nyinyi mtasababisha vurugu katika ukumbi wangu hapa, mtakuja kuchukuliwa vyombo vyenu na mimi nitakuja kuchukuliwa nisije nikafungwa. Kwa hiyo ondokeni na muziki wenu na vyombo vyenu. Tulipofika nyumbani watoto wanatuuliza, mbona umerudi mapema leo, umekuwaje? Nasema bwana, shughuli imekuwa namna hii. Basi mtoto ananilaumu, anasema baba, wewe unafanya kazi kwa ajili ya nchi na kila siku unasifu kwamba mimi naheshimika sana nchini kwa sababu nafanya kazi nzuri sana ya kuelimisha jamii. Leo unaambiwa unapiga kelele, wewe acha kazi hiyo, haina faida kabisa. Kwa nini unafanya kazi unasema unaheshimiwa na nchi wakati wewe unaambiwa unapiga kelele? Mbona mimi naangalia kila wakati kwamba kila mnapopiga ukumbini kuna watu wanakuja kuwasikiliza vizuri sana. Ingekuwa ni kelele wasingekuja watu, ingekuwa nyinyi peke yenu tu mnabaki kwenye ukumbi mnaondoka. Sasa watu wanaokuja hawa ni watu wa kina nani? Kama hawapendi mziki, ni wakina nani wanaokuja pale? Nikasema hapana, hiyo sisi tunaheshimu sana serikali. Heshima yetu ni kubwa sana kuanzia enzi zile mpaka leo. Wasanii wote tunakubaliana hapa kwamba sisi tunaifuata serikali, tamko lote la serikali tunaifuatilia vizuri na tunaiheshimu. Tunaiheshimu kwa kiwango cha juu sana, kwamba tukiambiwa kitu chochote tu, kila mtu anakaa nyumbani anaanza kushika kalamu, niandike nini kuhusu hili ili niweze kuelimisha jamii. Nafikiri tunakubaliana au sio? Hakuna msanii ambaye anasikia kwamba serikali tunataka hiki alafu akatunga nyimbo, anafunga, anaweka tunzo nzuri kabisa kwamba asubuhi yuko studio, mimi niko tayari kufanya kazi hii ya serikali, nitangaze, jamii ipate faida na wote tufaidike, dunia Tanzania ibaki na amani. Tunafanya wote hiyo kazi. Lakini leo unaambiwa tunapiga kelele. Inanisikitisha sana mimi kusema zaidi, nashindwa, hata machozi nataka nitoke, kwamba kazi hii tumefanya miaka yote hii kwa ajili ya kuelimisha watu, tunawaheshimu viongozi wote wa serikali, marais wote kuanzia baba wa taifa. Tumefanya kazi nzuri, leo unakuja kuambiwa stop kelele. Hapana, mimi hapa nashindwa kuzungumza, mtanisamehe, nashindwa kuzungumza zaidi hapo. Samahani sana.
Sisi Fada ameongea kwa uchungu. Sasa.
Wanahabari na wanamuziki kwa ujumla. Awali ya yote, tuko katika hitimisho la kikao chetu cha leo cha wanamuziki wa dance Tanzania tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2021. Kikao kilichofanyika maeneo ya Kinondoni, Vijana Social, Dar es Salaam. Baada ya kikao chetu kwa pamoja, tumetoa tamko liifikie serikali yetu kwa kuanzia na wizara yetu ya Muungano na Mazingira. Tamko linasema hivi: tunaiomba serikali yetu kupitia Wizara ya Muungano iliyoko kwa Mheshimiwa Rais wetu Mazingira itengue kauli ya tamko ililolitoa. Baada ya kukaa na kulipitia, tumeona kwamba halitekelezeki na sio rafiki kwa kipindi hichi, hususan katika eneo letu la muziki wa dance. Tamko la viwango vilivyoelezewa na Mheshimiwa Waziri havitekelezeki, kwani hizo sauti anazozizungumzia haziko sahihi katika kuhatarisha mazingira. Amekaa na wataalamu wake, lakini akirejea ataona kabisa kwamba vile viwango havikidhi na sio rafiki kwa eneo letu sisi watu wa muziki. Tamko namba 2, wanamuziki na wamiliki wa bendi zote Tanzania, tunapotamka hivi sasa leo hii tarehe 12, bendi zote zimesimamisha au zimesimamishiwa shughuli zao za kufanya kazi ya muziki katika maeneo ya wadau wetu kumbi mbalimbali au baa mbalimbali. Wamekosa kabisa vibali vya kuweza kuzipokea bendi. Maafisa utamaduni ngazi husika hawatoi vibali kwa zile baa kwa kusema kwamba wanahofia kwa tamko la Mheshimiwa Waziri wa Mazingira kwamba watakuja kupigwa fine au vifungo. Kwa hiyo bendi zetu hazina ruksa ya kwenda kufanya kazi katika maeneo hayo. Kwa hiyo ile ajira tulioambiwa na serikali kwamba sanaa ni ajira imekoma. Kwa hiyo wanamuziki, wamiliki wa bendi wameweka vifaa chini. Serikali tazame kwa makini hapo. Tamko namba 3, tasnia yetu ya muziki kwa ujumla wake na wadau wake inasikitishwa sana na matamko yanayotolewa na viongozi wetu wa serikali kwamba sisi ni wazalisha makelele. Tunawaomba sana wajipime, wajitathmini, wajitazame. Hatupendi kuingia ndani sana huko waliko, kwamba je, tukifanya shughuli zetu katika maeneo yao wakati wanatuhitaji kwenye maharusi, kwenye kampeni za kisiasa, je, tunahatarisha au tunapiga makelele? Tunaomba wanamuziki wote Tanzania, wamiliki wa bendi, tunaiomba serikali yetu kwa unyenyekevu mkubwa, hususan awamu ya 6 imekuwa sikivu na imekuwa karibu na wananchi wake. Tunaiomba tamko hili litenguliwe mara moja. Asanteni sana.